Kristo tumaini letu. Leo tunahitimisha tafakari ya mafumbo ya Rozari kwa kutafakari ili fumbo la tano la mafumbo ya utukufu, ambapo tunasali Bikira Maria anawekwa malkia mbinguni, na sisi tunampelekea Mungu maombi tuweze kudumu katika njia njema. Leo tunapotafakari juu ya kuwekwa malkia mbinguni kwa Bikira Maria, tunabidi tujiulize, kwa nini Bikira Maria anakuwa malkia mbinguni na tunayapata wapi hayo? Katika tamaduni za kawaida, malkia ni mwanamama mwenye cheo karibu sawa au ni sawa na mfalme. Na mara nyingi katika tamaduni nyingi, pakiwa na mfalme, basi mke wa mfalme ndiyo anayekuwa malkia. Lakini utaratibu huu haukufuatwa katika Israeli, hasa katika ufalme wa Daudi. Wenyewe walikuwa na utaratibu wa tofauti kidogo, kwamba mama wa mfalme ndiye aliyekuwa anaitwa malkia na si mke wa mfalme. Kwa nini? Kwa sababu katika Israeli zamani watu wenye mali na matajiri walionekana wana uwezo, na katika uwezo wao huo wengine walijikuta wameoa mke zaidi ya mmoja. Hasa wakiwa mfalme akachukua mke mmoja akamweka kuwa malkia, wale wengine watauliza, ehe, nafasi yetu iko wapi? Nafasi yetu iko wapi? Sasa ili kuondoa huo mkanganyo, mfalme huwa ana mama mmoja tu na hakuna mwanadamu mwenye mama zaidi ya mmoja. Kwa hiyo sasa mama wa mfalme ndiye aliyekuwa anakuwa malkia. Yeye akitawala pale, basi hao wengine hawana tena cha kusema kwamba nimependelewa, sijapendelewa. Hiyo kesi inakuwa imeisha. Kwa hiyo mama mfalme ndiye aliyekuwa anakuwa malkia. Malkia katika Israeli ni mama mwanamke mwenye cheo kikubwa kuliko wanawake wote. Kwa kawaida wanawake hawahesabiki na hawaingii kwenye maamuzi, lakini malkia alikuwa anaweza kushiriki maamuzi magumu kabisa katika dola ya Israeli. Na haya tunayapata katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 2 aya ya 19 kwamba malkia aliweza kushiriki katika maamuzi, tofauti na mwanamke mke wa mfalme ambaye yeye alikuwa anakaa upande wa kushoto wa mfalme. Malkia alikaa upande wa kulia. Maana yake ni nini? Alikuwa na mamlaka, alikuwa na nguvu karibu sawa na mfalme. Kwa ndio maana hakai upande wa kushoto, badala yake anakaa upande wa kulia, ili kama Kristo kule mbinguni amekaa upande wa kulia wa Mungu Baba, maana yake Kristo ni mfalme, ana mamlaka sawa na Mungu. Ndivyo na ilivyokuwa kwamba malkia hakai upande wa kushoto, badala yake anakaa upande wa kulia wa mfalme. Ndiyo sababu kwenye Zaburi hiyo tumesikia, Zaburi hiyo ya 45 aya ya 9, mkono wako wa kuume amesimama malkia, amevaa dhahabu ya Ofiri. Maanake alikuwa amevishwa hilo taji, amepambwa kwa vyombo vya dhahabu, alikuwa anapendeza kweli. Kwa hiyo alikuwa amevishwa hilo taji na amewekwa kwenye vyombo vya dhahabu, anapendeza. Ni maneno ambayo tena tunayapata kwenye hicho hicho kitabu cha kwanza cha Wafalme sura hiyo ya 2 aya ya 19. Vile vile hata katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya 13 aya ya 18 inaonesha jinsi malkia alivyokuwa anavaa vitu vya thamani sawa na mfalme, alikuwa anaheshimika kweli. Kingine, mfalme alimheshimu malkia, alimheshimu sana malkia. Alipoingia malkia, maanake mfalme ilimbidi asimame kutoka kwenye kiti chake, amsujudie, amheshimu, amkaribishe kwa heshima ili malkia aweze kuingia. Ile ile aya ya 19 ya kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 2 anatuelezea hivyo. Kutokana na ukaribu wake huo sasa na mfalme, malkia alikuwa Akiomba kitu chochote kwa mfalme ni lazima apewe, lazima apewe. Kwa sababu hiyo malkia alikuwa ni mtetezi wa taifa, ni mtetezi wa watu katika taifa. Watu walimwendea malkia kwa ajili ya kutaka upendeleo fulani kwa mfalme. Na hapa tunapata kwenye hicho kitabu cha kwanza cha Wafalme ile sura ya pili kuanzia aya ya 13 hadi ya 18. Sasa baada ya kuona hizi sifa zote hizi, ndipo tunarudi sasa, kwa nini sasa Maria awe malkia? Tunaambiwa kwamba huyu Maria ndiyo yule aliyemzaa Yesu, ambaye huyu Yesu ni mzao wa Daudi, kama tunavyoambiwa na Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya ya 16 kwamba Mariamu ni mke wa Yosefu baba yake na Yesu. Sasa kama ndio hivyo, huyu ambaye ni Masia Yesu, kabla ya kuzaliwa kwake alitabiriwa kwamba atakapozaliwa atarithi kiti cha enzi cha Daudi hata milele na ufalme wake utakuwa ni wa milele yote. Ukisoma hiyo Injili ya Luka sura ya kwanza aya 31 hadi ya 33, ufalme wake ni wa milele. Kwa hiyo sasa huyu ambaye ufalme wake ni wa milele tena wa mbari ya Daudi, mama yake atakuwa nani? Kama katika ufalme wa Daudi mama wa mfalme ndiye anayekuwa malkia na aliyemzaa huyu mfalme Yesu ni Maria, manake ni nini? Maria ni nani? Ni malkia. Maria ni malkia. Sasa na utaona uthibitisho kwamba kila alichokuwa anamuomba Yesu alifanya. Kumbuka tena kwenye harusi ya Kana kwamba wametindikiwa divai, Bikira Maria anaenda tu. Yohane asemi kwamba ni malkia anaenda kwa mfalme, ila anamfuata Yesu, anamwambia mwanangu, hawana divai. Yesu anamwambia mama, yanakuhusuje haya? Lakini anarudi hapo hapo, Maria anamwambia tekelezeni atakachowaambia. Hapo anawaambia jazeni mapipa, na anayageuza yanakuwa divai. Maanake kila anachoombwa, chochote anachoambiwa anatekeleza, ndicho kinachoonekana kwenye ile harusi ya Kana. Hapa leo tunajibu vile vile lile swali linalosema kwamba Bikira Maria ni malkia wa malkia wengine, malkia wa malkia wengine. Kivipi? Kivipi? Kama Yesu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 19 aya 16 ni mfalme wa wafalme, mama yake atakuwa nani? Malkia wa malkia. Sasa leo tunapewa kabisa picha wazi kabisa katika lile somo la kwanza la kitabu cha Ufunuo tulilolisikia kwamba ishara kubwa ilionekana mbinguni kwamba baada ya Yesu kuwa mfalme ameshatawala katika ile sura ya 11 aya ya 15, sasa analetwa mbele yetu mwanamke. Anaona ishara kubwa mbinguni, mwanamke aliyevikwa taji la nyota 12. Alafu huyu mwanamke ndiye aliyemzaa huyu mtoto mfalme ambaye atatawala kwa fimbo ya chuma, atawaongoza watu wa mataifa yote. Huyu sasa mama yake ndio aliyevikwa hilo taji la nyota 12. Maana yake ni nani? Huyu ni malkia. Na hii ishara imeonekana wapi? Imeonekana mbinguni. Imeonekana mbinguni. Ndio maana tunasema Bikira Maria amevikwa taji au amewekwa malkia mbinguni. Amewekwa malkia mbinguni. Sasa kwa nini amefanya hivi? Tunaambiwa yeye ashindaye nitamketisha katika kiti changu cha enzi, ili kama mimi nilivyoshinda nikaketi katika kiti cha enzi cha baba yangu, na yeye awepo pale. Ufunuo sura ya 3 ile aya ya 19, 20 na 21 tunasikia maneno haya. Ndugu zangu wapendwa, tunapopata picha hii kwamba Bikira Maria ndio huyo malkia mbinguni, amewekwa malkia mbinguni, ombi letu leo sisi ni kumwambia Mungu kwamba tunaomba na sisi tudumu katika njia njema. Njia njema ni ipi? Maanake tunadaiwa kuwa waaminifu. Ombi letu tunaloliweka mbele za Mungu ni kumwomba Mungu atujalie uaminifu, tusiwe watu wa kubadilika badilika, vuguvugu. Alishasema kwamba vuguvugu nitawatema. Kwa hiyo tusiwe vuguvugu, badala yake tuchague kuwa Wakristo Au sio Wakristo. Maana yake tukiwa Wakristo au tuwe moto au tuwe baridi, vinginevyo tutatapikwa. Na ili tusitapikwe, ndio maana tunaomba Mungu atujalie hiyo neema ya kubaki waaminifu. Tuombe kweli hiyo neema ya kudumu katika njia njema, njia ya muungano na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.